Asante sana mabibi na mabwana, leo nipo Chanika Mwisho, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na nyumba hii hapa, hii mdau wangu unaiona hapo kwa bei poa kabisa ya milioni 28. Wewe mteja serious, usisite tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo. Nyumba ni milioni 28 tu za Kitanzania, ipo Chanika Mwisho, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Ina vyumba vinne vya kulala, kimoja hapo ni master, ina sitting room, ina dining room, ina public toilet na ina jiko. Lakini yote na yote mdau wangu, uani kuna vyumba vya wapangaji na frame moja ya biashara. Ngoja tuingie ndani uweze kujionea mdau wangu. Ya, kama jinsi unavyoona hapo wadau wangu, hiyo ni frame ya biashara. Ya, na hili ni geti kama jinsi unavyoona. Changamoto ya hapa ni ndogo sana, gari huwezi kufika nayo kwa sasa. Gari unaweza ukapaki mita chache tu, yani ni nyuma hii nyumba. Njia kidogo imekuwa shida, lakini nyumba mdau wangu, kwa wewe unaotaka kufanya biashara za wapangaji na nini, basi tuwasiliane, namba ni hiyo, bei ni hiyo uliyosikia hapo, milioni 28. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, ina vyumba vya wapangaji, ina vyumba vya wapangaji. Hii ni chumba na sebule, ile ya kule ni chumba single. Kwa ngoja tuingie ndani uweze kujionea. Ya, tunaingilia mlango wa jikoni hapa mdau wangu, na hili ni jiko la kisasa kabisa kama jinsi unavyoona. Hii ni sehemu ya kuoshaosha vyombo, lakini eneo la jiko ndio hili hapa. Ina sitting room, lakini sitting room kwa sasa imekatwa kama chumba tayari na mpangaji. Ehe. Na huku ndio vyumbani. Vyumbani ina vyumba vinne vya kulala, kimoja ni master. Kimoja ni master sitting room, lakini ina dining room. Ukubwa wa chumba, vyumba ni vikubwa sana mdau wangu. Nyumba ina full tiles, ina vioo kama jinsi unavyoona, lakini yote na yote ina gypsum. Yani ipo mita chache kabisa kutoka stendi ya Chanika Mwisho mdau wangu. Wewe unaotaka nyumba ya wapangaji, basi tuwasiliane kwa namba hizo utakazoziona hapo. Hii nyumba mdau wangu imekamilika kabisa. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane, na wote mnakaribishwa.